Asante sana, ay, asante sana. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi nasema hivi, mambo ya handshake, mambo ya handshake, lakini mimi nikiongea, mimi saa hii nataka tu ni defend kabila yangu. Hata kama useme nini ni ukabila mara nini, huko ndio nilitoka na huko ndio nikikufa nitapelekwa. Sitapelekwa Murang'a, mimi napelekwa tu Migori huko na hapo tu kando ya nyumba yangu ama nyumba ya mamangu. Mimi nasema hivi, sisi kama watu wa Nyanza tumekufa na hata wengine bado hawajazikwa, wengine bado wamelala huko, wengine walipigwa risasi, wengine wanasikia vibaya kwa OC. Alafu tena uko kwa OC na usikie breaking news hadi Raila ameenda handshake. Hata wengine watakufa wote. Umepigwa risasi ukitetea nchi na tukitetea Raila Amolo Odinga, bado unasikia kama daktari amesema siku fulani utakatwa mguu. Umejua ukikatwa mguu na we ulikuwa unatembea tu vizuri, sasa unaenda kukatwa mguu. Umejua unafikiria vitu ngapi? Kweli unafikiria ulikuwa unapigwa risasi ukienda kwa barabara juu ya njaa, na tena umesikia tena breaking news ati handshake imekuja. Kweli hapo unamwambia daktari wacha tu nikufe niende kabisa. Juu ikifika 2027 tena handshake itakuwa. Hii mambo ya hii handshake iishe kabisa. Kama handshake itakuwa, tujue tu 2027 pia waanze tu kusema hakuna election, handshake itakuwa. Sasa tujue Kenya hakuna mambo ya kupiga kura, ni handshake. Hatukue tu na party inaitwa party handshake political. Hiyo itakuwa ya opposition na government. Sasa unajua ukiwin lazima kuwe na handshake. Alafu kinataka kumwambia Ruto, Ruto, Raila Amolo Odinga ako na wanajeshi ya kutosha. Kwanza Raila Amolo Odinga, wanajeshi wa Raila Amolo Odinga hakuna mambo ya kwenda training. Saa hii sasa nafasi ikikuwa kwa nafasi ya makarao ya wanajeshi, mwezi wa 8 ikifika, kana Raila Amolo Odinga chini. Raila Amolo Odinga, ukikuja hapa Jacaranda tuko na wanajeshi. Achana mambo ya kuangalia certificate. Kwani certificate inatupanga risasi? Ni nguvu yako na experience yako. Hawa vijana wakichukuliwa hapa, uende Mathare, uende Kibera, uende Kisumu, hata Al-Shabaab hizi tisa Kenya tena. Tuko na ujuzi ya kutosha. Acha mambo ya hati bado unaangalia certificate mtu alipata D. Kwanza hao makarau ukiangalia certificate wanapiga watu hata kuliko wale wana certificate. Nataka kuongea na Malema huyo. Bwana Mr. Malema, wacha kuongea mbaya juu ya Raila Amolo Odinga. Hey, sawa kuna noma. We nyamaza. Usiseme ati mambo ya nani akiongea Kiswahili hajui Kizungu. Hey. Nasema hivi, mambo ya Malema kuongea mbaya juu ya Raila Amolo Odinga, hiyo ni yake. Akiangalia South Africa huwezi compare na Kenya. Kuna vitu zingine South Africa imeshinda naye Kenya. Ukiangalia in terms of democracy, South Africa tunawezaenda naye hand by hand. Ukiangalia in terms of democracy, juu democracy ya South Africa si mbaya sana. Ya Kenya pia si mbaya sana, lakini kuna makatel hapa ndani. Sasa mimi nataka kumwambia Wajaluo ya mwisho, Wajaka, lazima tusimame imara. Saa hii masaa imefika, lazima uangalie mahali ulitoka. Na bado mimi nataka kusupport Sudan na kitu wanafanya. Mimi nilizaliwa hapa Kenya, lakini original homeland ya Wajaluo ni South Sudan. Na Sudan ile ya juu bado ni kitu moja. Sasa wa Sudan wakiona hati Wajaluo wanapigwa sana, sababu gani waweze ingilia? Na kila saa tunatoa damu, kila saa tunatoa damu, na watu pia wanalia bei ya unga iko juu. Raila Amolo Odinga ukidecide kwenda handshake, kitu jue hata mama yako Akienda kutafuta chakula, wewe hauna kazi, kazi yako angalia ile kitu mama yake atarudi nayo. Hata akirudi na mboga, hata akirudi na mkate, kula juu wewe bado hauna kazi. Ile siku wacha kuangalia kazi mama yake anafanya. Hata kama anapanga line, we kula, acha kupanua mdomo, hati mama unafanya kazi gani na huna kitu. Sasa Raila Amolo Odinga, ukienda handshake kitu ujue. Ukienda handshake kitu ujue. Ujue sisi tumekufa ya kutosha. Na plan gani utakuwa naye kwa hiyo nini yako, table yako ukienda hapo. Lakini mtu usikose hapo ndani ni Babu Owino. Babu Owino lazima kuwe kwa hiyo table. Kama kuna Babu Owino kwa hiyo table, achana hiyo mambo ya handshake.